Unawafahamu ambao wanatajwa, unawafahamu?
Kwenye nini? Kwenye timu yetu sisi?
Yaani Yanga wachezaji wao mashuhuri, si unawafahamu?
Nafahamu kuna Aziz Ki, namuona kuna wamemchukua huyo Chama, Pacome yuko pale naona anapambana naye.
Kwa mbali. Sasa swali langu lile hapa, swali langu lile hapa.
Nani
Ukipewa nafasi ya kumtoa mchezaji mmoja tu Yanga umpeleke Simba, kati utamchukua nani na kwa nini?
Mimi bwana Feitoto bwana. Mimi Feitoto alikuwa sio Yanga.
Sasa nataka Yanga.
Sio mimi Feitoto.
Ahmed, mbona unatuvuruga?
Nini?
Umsikie Yanga.
Hiyo timu? Sasa wanachukua wachezaji wetu sisi, yani inakuwaje? Ni sasa kutoka chumbani kuingia uani.
Kwa hakuna mchezaji ambaye unamuona anaweza akachukuliwa ukamchukua kwa shauri wewe kidogo.
Pale kidogo. Kidogo labda pengine tumrudishe Chama.
Pige U-turn tena.
Sasa tufanye sasa. Maana ndio mchezaji mzuri sasa.
Kwa Aziz Ki hafai kuja Simba.
Aziz Ki kuja Simba bwana. Tulifanya matamanio kumtaka Aziz Ki. Sasa wale ili kutuzibia wakampa miezi 6. Aisee watu walikini bwana. Kwa hiyo sisi tuko na basi matamanio kwa Aziz Ki kuja. Kwa hiyo wakabana ili kusudi sisi tusionekane kwamba yani hitaji letu silisipoe. Kwa hiyo sisi tukaacha, ila ilikuwa matamanio ya Aziz Ki. Aziz Ki na Faisal. Faisal Toto.
Umemtaja Faisal hapa na inazungumzwa kuna surprise package inawezekana ikawa ni yeye tarehe 3.
Hiyo
Kwako matamanio ya Faisal, kwa nini ni Faisal unatamani aje Simba?
ndio nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, njooni tarehe 3. Wachezaji watakuja pale. Bro ni hatari mzee. Beti imeisha. Okay. Sawa. Kwa hiyo wachezaji ambao wapya, wengine tumewapa thank you. Wengine tumewakaribisha ambao wapya, wengine ambao si kama unajua mimi ninafanya kazi ya afisa habari part 2. Kwa hiyo akifanya yeye mimi namsikiza yeye. Kwa hiyo yeye hajapost mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo namsikiza. Akienda hiyo namuuliza yeye, data vipi? Data iko hivi ni basi haina shida. Basi.
Aishi Manula si unamkumbuka, unamfahamu?
Ya Aishi Manula taarifa yake tunayo na tunafanyia kazi na itatolewa soon.
Wanasema yuko Misri kwa Mbagala, kuna ukweli wote huo?
Ndio maana tumesema taarifa itakuja. Tuko njiani. Dada amecheka.
Elia Mpanzu inasemekana naye pia kuna nini huko? Usajili wake ukoje?
Elia Mpanzu. Sasa ndugu mwandishi, unaweza maswali magumu ambayo ya kujibia yule yule.
Magumu. Sasa tunakuja part 2 kwa sababu ni yale yale swali unalo.
Bado yani kuna mimi nina kikao naye siku 3 hivi. Kwa hiyo tunaanza kufanya mazungumzo.
Kwa tulegeze kidogo.
Wewe legeza, una nini maswali magumu sana. Dada na maswali magumu amekaa kimya, anakuachia wewe.
Okay, tumeona Alikiba tarehe 3.
Yes, Alikiba.
Hapo sasa.
Kwanza leo nimempeka kidogo, nimemshtua kidogo kumkumbusha bwana tarehe 3 lazima uwepo. Nadhani wote tumeongea Instagram. Alikiba ni naye Morogoro ila alikosea kitu kimoja. Nakupa mic uongee. Wana Morogoro! Wewe ongea kwanza wasalimie. Wana Morogoro, mdoto. Nikampokonya mic we. Mchawi yule. Kwa hiyo Alikiba ata perform. Alikiba ata perform safi kabisa na ndo msanii ambao sisi kwanza Simba tunampenda. Ana kipaji, yuko full package sasa hivi na media.
Kuliko Simba la Masimba da.
Yani wewe huyo babu yangu huyo, unanifanya sasa mimi sasa nipate laana, na ukipata laana sasa unavuliwa kila kitu.
Maswali magumu.
Kwa hiyo yule babu Diamondplatnumz alikuwepo. Huku na Simba Day, Simba tulikuwa naye. Na Isa amemfuata yule mwenzie. Kwa hiyo tunapambana.
Yule mwenzie nani?
Utamjua siku yao baada ya siku 3 siku 4 utamwona.
Kamfuata mwenzake.
Amemfuata mwenzie. Kwa hiyo na sisi tumewaacha babu aendelee kupambana kwa hali yake, anatafuta riziki yake na yeye. Yes, Alikiba tupo naye.
Amemfuata Harmonize.
Alikiba ameshasema kwamba atakuja na full package yake mwenyewe. Madesa atakuja. Burudani ziko nyingi, ataimba vizuri. Yule jamaa kwenye sauti iko vizuri, anaimba vizuri, alafu ana energy bado. Na anafanya mazoezi. Yes.
Tunaambiwa Tundamani pia atakuwepo pale na ubaya ubwela.
Yule ni Simba, Tundamani, yule ni Simba, lazima atakuwepo, lazima atakuwepo. Yeah, Tundamani, Tundamani yule dai. Alafu Tundamani mingi muombe hata kwenye uongozi, Tundamani wa muangalie. Anatunga nyimbo nyingi sana za Simba unajua. Lakini sioni yani ile yani kumpa ile, yani Tundamani anapambana, sioni ile heshima.
Kumchukua.
Tundamani akiamka asubuhi anarekodi, Simba jioni anarekodi, mchana yani hawampi. Hiyo kidogo Simba inabidi niwaambie kweli.
Kwa Simba inabidi wampe heshima yake inastahili. Kwa inabidi matamasha au Tundamani ndo anapiga show ndo star peke yake.
Yes, yeah. Hey, yani Tundamani kiukweli, afu ni msanii ambaye kwanza ni mtu mzima. Anaanza kuimba mimi niko darasa la 7.
Tundamani.
Mtu mzima Nelia, wewe uko wapi?
Alikuwa bado uko shamba.
Uko Tunduma. Kwa hiyo mambo haya yule jamaa wampe heshima, wampe hiyo nani, yani huyu yani wampe. Wampe.
Nataka tuhadithie kitu kimoja.
Naam.
Kuwa Ahmed Ally wa Mchongo imebadilisha kiasi gani maisha yako?
Kweli binafsi nimepata watu wengi wananifahamu.
Wengine ambao kwa nifahamu wanapitia kwa watu wengine ambao wananifahamu. Maana bwana nimepata vivi na nili sana kwa na matangazo kidogo. Matangazo sio matangazo makubwa makubwa. Ni madogo madogo haya. Na duka langu 20,000 njoo Lumato na rekodi papa naondoka.
Lakini unaingiza pesa.
Yaani haya. Lakini ambaye na hiyo nimekuwa niko 7 Media kwenye kampuni ya Baba Levo, niko pale kama presenter sometimes, nakuwa kama content creator, sometimes nakuwa na editor kidogo nagusa gusa kwa sababu ndo kazi yangu mimi, kazi kama videographer. Kwa ni sehemu ya familia. Yaani mimi kama napiga miguu saba. Tap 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 tap. Yes, yeah.
Bwana Zuchu, nasikia naenda kuwepo kwenye show hiyo.
Zuchu, Zuchu, Zuchu.
Si ana nyimbo yake anasema siji bwana, ile nyimbo yake.
Zuchu sijajua kwa kweli. Zuchu sijajua ila kama akiwa nampenda dada.
Hujajua eh? Eh?
Dada nampenda sana. Yule dada nampenda.
Babu yako ndo mke wake.
Sasa si ndo yani bibi yangu mimi, sasa bibi si, bado rasmi, babu hajasema.
Bibi manake. Ah ah.
Wewe umesema sema.
Kwa unasubiri mpaka aseme.
Yes, utakula vitu vibaya, utakula vitu ambavyo vya ajabu. Utakula vitu vya ajabu, bro.
Eh?
Baba akwambie mama yako huyu. Sasa mama shikamoo. Kama kuna baby mama. Sasa babu hajasema wewe unaenda kula utakula vibudu.
Utakula vibudu.
Utakula vibudu. Yani huwezi kusema utakula vibudu.
Ah.
Ukweli. Babu hajasema.
Bwana, nje ya career yako ya comedy ambayo unafanya hiyo ambayo tunamuona mbele, nje ya football kama hivi.
Ndio.
Wewe ni vitu gani vingine ambavyo unatumia muda kuvifuatilia kuvipenda?
Mimi mbali na kupiga picha, mimi napenda sana mambo ya game, kucheza cheza game PlayStation.
Oh, yuko nani hapo? Yule pale mshikaji mkali sana.
Yes, napenda. Yaani nyumbani nimenunua PS4, nimenunua PS5.
Eh.
Yaani nikichoka kucheza hii nacheza na hii. Kucheza hii nacheza.
Eh.
Nilifungua biashara yangu ya PlayStation wakaribia TV mtaji ukafa. Se ni bro wezi. Yaani wezi bwana wezi. Waliiba TV kama mbili waliibia TV. Kwa hiyo game zote nikarusha nyumbani. Safi. Kwa hiyo hiyo ndio naipenda, biashara naipenda afu ndo nacheza.
Unapenda?
Mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, yani sifanye chochote.
Na sio mtu mambo yetu.
Mimi napenda game na muziki. Game na muziki.
Mambo yetu.
Mambo yetu yanategemea, si ndio nimeoa? Ili nishughulikie vizuri. Ili nishughulikie vizuri. Nimeoa na watoto wawili bro. Yaani na mtoto pia ana miezi miwili ndio ujue sasa.
Eh. Kama wa moto.
Niko very serious. Ndio nimeoa kabisa.
Anaitikia. Eh.
Safi.
Mbali na hayo, nje labda tuseme kwa umaarufu wako ambao umeupata,
Maiki.
Eh.
unakupa tabu kiasi gani kwa kina dada, hususan kabisa baada ya kuona zile trending za namna moja au nyingine?
Yes. Hii na sawa, nashukuru ili swali nazungumza mara ya mwisho.
Mara ya mwisho leo.
Mke wangu anaitwa idea ya kama Ahmed Ally. Na nimefanya vizuri kabisa kama alivyonituma.
Wewe ni wapi?
Na sijakosea au nimekosa ndugu zangu?
Haujakosea.
Content zimezionaje?
Ah, muhimu.
Sasa DM zinakuja nyingi sasa watoto wa kike.
Eh.
Sasa zile mama anaanza kukasirika. Unakasirika kitu umetoa idea. Kwa wanawake bro, wamekuwa mashabiki wangu sana. Mimi naitwa kutoka Mbeya na nitumie video natumia. Yaani najisikia roho nyingine namuuliza unaendeleaje? Kwa hiyo vitu vipo Kwa hiyo DM hizo kwa huo ndio usumbufu.
Eh. Huo ndio usumbufu.
Huo ndio usumbufu DM zinakuwa nyingi. Alafu washikaji wengi sana. Mkoa lazima hata kushikie.
Ah, Angelica sio mwenyewe.
Ngoja usijali. Umeona mambo haya? Tunapenda watangazaji kama tunawapenda wamechoka, majini wamekula majini.
Umechoka? Eh, kula majini.
Usijali mamangu, ndo kazi. Ila mwambie boss ongeza watu kidogo.
Mm.
Utachoka.
Eh, bwana kwa sababu umeitwa kule umeniambia umeita, mimi nataka nikupumzishe nikuache.
Yes. Bwana, kwanza nimefurahi sana na mimi kiukweli binafsi mimi nategemea sana content kwenu nyinyi.
Eh? Babeka.
Yaani nyinyi mimi ndo yaani mimi bro sina TV lakini napata sauti za Ahmed Ally kupitia wapi? Kwa TV yenu. Hizi nani hizi channel zenu hizi. Yes. Kwa nyinyi kama leo nilijua kuna bonanza.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nimekaa YouTube hivi nasubiria nani atakayepandisha.
Uanze nayo.
Uje jioni.
Na nawe. Ndio maana niuliza bwana mbona matangazo, kuna mtu aliniuliza TV moja akamwambia kwa nini video zako ukiona kwenye tangazo la mtu huwezi kudai hela?
Eh.
Nikamwambia kwa sababu mimi mwenyewe natumia sauti sio ya kwangu. Je,
Mwenye sauti yake.
mwenye akisema bwana hii tumeona kwenye channel fulani au kitu fulani inafanya hivi inakuaje, akiuliza yeye amenipa God fanya. Kwa hiyo wanauliza bwana kwa nini video zako ukiona kwenye TV fulani inafanya na nini na nini? Mimi ruksa.
Ruksa.
Kwa sababu mimi mwenyewe naomba na nakubaliwa.
Hivi ushawahi kuzungumza na Ally Kamwe?
Yes. Kama sio kuzungumza. Yeye kwanza kuzungumza nitaongea na kitu gani yule jamaa? Kwa sababu kwanza hana punch ya kuongea, hana punch mshikaji akiongea. Huu ni ukweli. Kiongea na kawaida tu. Yeye ana punch, ana vituo, ana madoido, ana mbwembwe. Pole. Yaani bro uliambiwa usome, ukasema mimi na kipaji, piga picha. Umeona mambo?
Eh.
Kwa sasa Ally Kamwe hana punch.
Ally Kamwe?
Kwa hiyo sina cha kuongea naye.
Au sio?
Labda biashara nitakaa naye chini, ingawa hawa afisa habari ni washikaji.
Okay.
Kwa sasa sisi mashabiki tusichukulie ile Ndio bila mpira ni burudani.
Au sio?
Mpira kwa jamani, hakikisheni mmepata content jamani, mimi nipate kazi kwa nyinyi.
Tumwache Ahmed Ally. Uje kwa uwe.
Au niwapeleke?
Itakuwa heri.